Msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania Chino Kidd right now, yeye pamoja na Marioo inaonekana ni kama paka na panya. Wametofautiana na kuna ugomvi ambao upo baina yao. Baada ya Chino kumunfollow Marioo, hajaishia hapo tu, ametaja chanzo cha wao kufikia hatua hii ambayo right now tunaiona, akisema kwamba alimposti Marioo kuwa ni miongoni mwa watu ambao amewaalika kwenda pale Kidimbwi kwenye show yake iliyofanyika siku ya jana pamoja na Jaiva, lakini baadaye Marioo akampigia simu akimtukana, according to Chino Kidd, akimtukana na kumtolea maneno ambayo sio mazuri, akimtaka afute hiyo picha yake na kudai kwamba hatoenda kwenye show yake hiyo. According to Chino Kidd, naomba nirudie tena maana amchelewi kuanza kusema mido umejitungia. Chino Kidd amezungumza hayo baada ya kumaliza show yake siku ya jana pale Kidimbwi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kupitia kipindi cha Refresh cha Wasafi TV.
So wewe kama unaona umefanikiwa kutumia mafanikio yako kuweza kumfanya mtu mwingine kama ni kidudu fulani ambacho unaweza kukifanya unavyotaka wewe. Mtu anaweza kuvumilia, lakini sio kila siku. Unapiga simu kabisa na matusi juu, shusha. Sijapenda. Yeye mwenyewe anajua, yani nimemind sana. Ya sana. Picha yangu.
Yaani alisema ushushe cover ya show yako.
Yani cover yake, picha yake katika show yetu. Shusha. Na wewe jaiba na shusha sasa. Bila tatizo, unajua from nowhere. Sasa jaribu, hebu nitafuteni mwenyewe muize. Ilikuwaje mpaka akaweza kupiga simu na kutukana na kusema ishushe?
Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.